Gigy Money ameamua kuwatolea uvivu wale ambao wamekuwa wakimsema kwamba hajui kuimba na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya wasanii ambao walitumbuiza katika bata la Dar weekend iliyomalizika pale Leaders Show ya Clouds FM. Aliweka picha ambayo kutokana na zilivyo siwezi post hapa, zipo katika page yake ya Instagram. Akaandika, we kima unayesema sijui kuimba, hii inakuhusu. So wanaonipa show ni wajinga. So nikiwa studio huaga na penga kamasi. So unavyocheza na kuimba na kufuata steps, we bado unaona mimi sio msanii na kuaga naenda kufagia uwanja. So management yangu haina akili. Hayo ni maswali sasa haters wanatakiwa wajibu ndio ama hapana. Kuna muda nimeishi kwenye utumwa wenu kwa kipindi kirefu na mmekuwa mkinivunja na kunipoza kinafiki katika upande wa kazi niliyoamua kuifanya, muziki. Deep down unanipitisha vipindi vingi vya kuumiza, sometimes furaha. Hata kama wewe unaona sijui kuimba, ndio maisha niliyoyachagua. Kwa hiyo sitishwi na sikatishwi tamaa na kelele za chura. I am strong when it comes to fight for myself. Hivyo basi, kumpa mtu moyo sio kwamba nitarudi unene wangu wa zamani au itamlipia mtoto wangu ada. Just motivate someone kwenye anachokifanya. Hii ni nchi huru, sawa kama mlivyo huru kuniambia maneno makali ambayo yanaweza kavunja moyo wangu. Basi na mimi msisahau ni Mtanzania huru, naweza kuwa huru kwenye misimamo yangu. So nawaahidi ipo siku nitakuwa pale ninapojiona mimi nipo. Nitafika hata Afrima, yawezekana hata BET Awards. Na hiyo siku ni mtaniheshimu na kujua uwezo wangu. Na kuhusu kuja kucomment, msiache kunitia hasira na mmeweza. Weka emoji ya kunyosha mikono. So nawaahidi furaha na mshtuko wa bonde la moyo wako. Wewe unanivunja moyo kisa bando lako eti sikulipii. Yeah, do it. I'm doing my things. Kwa hiyo amewaambia liwalo na liwe, endeleeni kuponda, lakini ipo siku mtaniheshimu. Siku ambayo anaamini kwamba hata yeye Afrima siku moja anaweza akapanda kwenye stage pale, ama akawa nominated, ama hata kwenye tuzo za BET. Mbona watu wamempa moyo hapa. Ludiva amemwambia kuna muda watu wanashindwa zuia roho zao mbaya, just keep doing good baby. Shilole pia amemwambia kwanza umependeza sana, halafu maneno ya watu achana nayo. Wengine wanamcheka bado, hiyo BET ya Buza au kwa Mpalange. Kama ambavyo unafahamu kwamba kamati ya roho mbaya Instagram inajua kweli kweli kukatisha watu tamaa. We dada huna akili, kazi kuingilia mabifu ya watu tu. Sasa hamo kakukosea, hujui kuimba, unabwata tu. Hujui kweli, akaweka emoji ya kucheka. Kikweli hujui kuimba, watu wanafuata ujinga unaofanya wa kukaa uchi, basi toa povu na hapo. Wabongo hawataki kukosolewa kabisa. Kitu cha kujiuliza, huyo mtu angejuaje kama hajui kuimba bila kukufuatilia na kukusikiliza? Ina maana ni shabiki yako na anasikiliza kazi zako. Kampa moyo huyu. Mashabiki wengi naona kama bado wanaendelea kumwambia hivyo, lakini wasanii wenzake wanamwambia well, jipe moyo, watu wana roho mbaya. Shilole amemwambia kwamba achana na maneno ya watu. Na kwa kweli kwa hii stage ambayo Gigy Money amefikia mpaka hapa, kwa alikotoka, alivyokuwa anataniwa, walivyokuwa wanamdhihaki, amepitia mengi sana, amepitia dhahama na maneno mengi ya kudharauliwa, lakini amepambana mpaka hapa alipo, kiasi ambacho unaona mpaka Clouds wanampa show, kwa maana kwamba ana entertain. Unajua nimeongea hapa juzi kwenye story ya Diana kwamba waliofanikiwa kimuziki sio kwamba wanajua sana kuimba, yani kwamba wanaimba kama Whitney Houston labda, au kama Celine Dion, au kama Beyonce, ama kama nani, bali wengine wamefanikiwa kwa sababu wana package fulani hivi ya kuentertain, brand zao ni kubwa na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo naye yumo katika hiyo, ana entertain, sio kwamba anaimba sana, lakini akipanda stejini watu wanafurahi, wanashangilia, ndio maana anapewa show. Yeye ni entertainer. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.